إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال المؤلف رحمه الله: واحذر أن تجلس مع من يدعو إلى الشوق والمحبة، ومن يخلو مع النساء وطريق المذهب، فإن هؤلاء كلهم على الضلالة. واحذر نوجي حذاري أن تجلس كوكا مع من يدعو إلى الشوق والمحبة، pamoja na yule ambaye anawalingania watu dini yao iwe ni shahwa, kutamani, kuwa na mawadda, hawa, raghba. Anayewalingania watu dini yao iwe ni hali ya kutamani, yani kumtamani Allah subhanahu wa ta'ala. Walmahabbati, na anayewalingania watu dini yao iwe ni mahabba, ni kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala basi. Waman yakhlu ma'a nisai, pia jihadhari kukaa na yule ambaye anakaa faragha pamoja na wanawake. Wa tariqi almadhhabi, kadhalika jihadhari kukaa na yule ambaye anawalingania watu washikamane na tariqa ya madhehebu, yani tariqa ya masufi. Fa inna haulai kullahum ala dhalalati, hakika hao wote wapo juu ya upotevu. Wale ambao wanawaita watu dini yao ikawa ni shauqi, kutamani, dini yao ikawa ni mahaba, kumpenda tu Allah subhanahu wa ta'ala, dini yao ikawa haiwakatazi kukaa faragha na wanawake, bali dini yao wakawa na walingania watu kufuata tariqa. Jihadhari kukaa na watu hawa, sababu fa inna haulai kullahum ala dhalala, hao wote wapo juu ya dhalala. Qawluhu wahdhar an tajlisa ma'a man yad'u ila ash-shawqi wal mahabbati wa hum as-sufiyyatu, wanaowaita watu katika shauq na mahabba nao ni masufi. Tukisema masufi ni wale watu wote wa tariqa wakanyweshana hijazi, inaitwa ijazi.
Mwanzo ilikuwa mtu akienda Makka kule hija, akirudi anarudi na maji ya Zamzam. Yale maji ya Zamzam yanawekwa sukari. Ikishawekwa sukari, mtu anagaiwa kidogo kwenye kikombe japo cha kahawa kile, unakunywa. Ukishakunywa yale maji ndio inakuwa ijaza, umepewa wewe ijaza tayari kujiita mwana tariqa fulani, imma Naqshbandia, Jashtia, Alqadiria na tariqa zingine. Kwa hiyo hao ni masufi, na masufi ni watu wote wa tariqa, imma wale ambao dini yao ni dhikri, wale dini yao ni dufu, wale dini yao ni mambo ya bid'aat. Jihadhari na hao. Lamma hadharaka min aljulusi ma'a ulamai alkalami, pindi alipokutahadharisha kukaa na watu wa kalam. Hapo nyuma tumeona ametoa tahadhari kukaa na ulamaul kalam. Hapa sasa anatoa tena tahadhari ya kukaa na watu hawa. Lamma hadharaka min aljulusi ma'a ulamai alkalami, pindi alipokutahadharisha kukaa na wanachuoni wa kalam. Hadharaka min aljulusi, amekuhadharisha kukaa ma'a firqatin, pamoja na kundi ukhra lingine, dallati, lililopotea, wa humu sufiyatu, nao ni masufi. Alladhina ya'buduna Allaha bilbid'i walmuhdathati, ambao kwamba wanamwabudu Allah kwa bid'a na uzushi. Allati ma anzala Allahu biha min sultanin, bid'a na uzushi ambao Allah subhanahu wa ta'ala hakuteremsha hujja, hamna dalili. Wayatrukuna sunnata, na wanaacha kuifuata sunna, yani hadith. Bal la ya'bauna bil hadith, bali hao masufi hawatilii umuhimu kusoma hadith na kuzifuata hadith. Wala ya'bauna bitalabi ilmi, wala hawatilii umuhimu jambo la kutafuta ilmu. Wayuhadhiruna min talabi ilmi, wanawahadharisha watu kutafuta ilmu. Hao masufi wanawahadharisha watu kutafuta ilmu, wanafunzi wao wanawahadharisha wasisome, na hasa kwa masuni hakuna kusoma. Yaqulun, wanasema talabul ilmi, kutafuta ilmu, yushghiluka an dhikrillahi, kutakushughulisha wewe na utaacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuwa ufanye dhikri muda wote, wewe utakuwa umeshughulishwa na kutafuta ilmu. Jambo hilo litakushughulisha kutokana na kumtaja Allah. Yushghiluka anil ibada, kutafuta ilmu kutakushughulisha wewe kutokana na kufanya ibada. Utakuwa uko bize na kutafuta ilmu, utakosa kufanya ibada. Kwa hiyo wao kutafuta ilmu hawajui kama ni ibada na wala hawaitakidi ni ibada. Wa hadha dalalun, na huu ni upotevu. Kutotilia umuhimu hadithi, kutotilia umuhimu sunna, bali kutotilia umuhimu ilmu na kuwahadharisha watu wasisome ilmu. Hawakukaa kimya, bali wakawaambia watu kutafuta ilmu kutakushughulisha wewe kutokana na kumtaja Allah. Hiyo ilmu yenyewe ni dhikri.
Hawajasoma athari za masahaba. Kusoma ilmu kwenyewe ni dhikri. Ile ukifanya bahthi kutafuta masala unahesabika wewe unafanya dhikri ya Allah jalla waala. Sasa dhikri gani wanaoitaka hawa? Ni dhikri ile ya madadi wanakusudia. Kadhalika wakasema kutafuta ilmu kutakushughulisha na ibada. Kutafuta ilmu kwenyewe ni ibada. Mwenye kutoka nyumbani akaenda darasani, fahuwa fi sabilillahi hatta yarji'a. Sasa ibada gani wanaokusudia hawa? Ni ibada zao hizo za kibid'a na uzushi. Wa hadha dalalun, na huu ni upotevu. Lianna alibadata la tasluhu, kwa sababu ibada haisihi, haitengenekei, ibada haitengenekewi, haiwi sawasawa. Wadhikra la yasluhu, na dhikri pia haiwi sawasawa, illa idha kana ala wafqi alkitabi wassunna, illa ibada hiyo na dhikri hiyo itakapowafikiana na kitabu na sunna. So unafanya dhikri ambazo hazijathibiti kwenye sunna. Ndio maana watu hawa wakisali subhi wanafanya nyiradi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya kwa sampuli hiyo. Wakataja la ilaha illallah mara ngapi huku akiumba, wakitaja ya Latif mara ngapi huku akiumba, wakitaja Allahumma ajirna minan nari salimina subhi, japo dhikri hiyo haikuja kwa ajili ya subhi, ilikuja kwa ajili ya magharibi, na hadithi yenyewe ni dhaifu. Na adhikari mbalimbali watu hawa wamejiwekea wenyewe. Wakimaliza wanaweka duara, wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nalo pia halipo. Kwa hiyo ibada haitengenekewi mpaka iwafikiane na kitabu na sunna. Kadhalika dhikri haiwi sawa mpaka iwafikiane na kitabu na sunna. Kwa hiyo hiyo dhikri yenyewe imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au unajitengenezea mwenyewe tu? Wala yakunu kadhalika illa bililm, ibada haiwezi kuwa sawasawa na dhikri haiwezi kuwa sawasawa kwa maana ila kwa kuambatana na kitabu na sunna. Na vipi dhikri yako na ibada yako itaambatana na kitabu na sunna hali ya kuwa huna ilmu? Kwa hiyo hayawi haya ila kwa kusoma ilmu. Ukisoma ilmu ndio utajua hili limethibiti, hili halijathibiti. Walidhalika dhallu waliyadhu billah, kwa sababu ya kutokuwa na ilmu kwao ndio maana wakapotea na wao wakawa katika firqatu adhalla, makundi yaliopotea. Na Allah tukinge, amin. Zahidu fil ilmi wattaallumi, wameipa nyongo ilmu na wamelipa nyongo jambo la kutafuta ilmu. Hawana mpango kabisa, ilmu hawana, bali kutafuta ilmu hawatafuti. Waqalu linnas, na wakawaambia watu, ishtaghilu bidhikri llahi, shughulikieni jambo la kumtaja Allah. Dhikri bwana. Ishtaghilu bilibada, shughulikieni jambo la kufanya ibada. Hadha huwa ainu dhalal, hii ndio dhati ya upotevu. Lianna alibadata wadhikra, kwa sababu ibada na dhikri la yasihani, viwili hivi vyote havisihi illa idha kana ala ilmin sahih, isipokuwa vitakavyokuwa juu ya ilmu iliyo sahihi. Wattibai lirrasuli sallallahu alayhi wasallam, na kwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amma idha kana ala ghairi ilmin, ama mambo hayo yakifanywa kinyume na ilmu, yani jambo la kumtaja Allah na jambo la kujishughulisha na ibada, mambo haya mawili yakifanywa bila ya ilmu, wattibai, na bila kumfuata Mtume, kana dhalalan, mawili hayo yote yanakuwa ni upotevu.
Ibada zako ambazo umejifanyia mwenyewe tu, ambazo hazikufunzwa, dhikri yako ambayo umejitungia mwenyewe tu, ima sampuli au hizo adhikari ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafundisha, inakuwa ni upotevu. Waqad qala sallallahu alaihi wasallam, na hakika amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya amali yoyote hakuna juu ya amali hiyo amri yetu, basi jambo hilo litakuwa ni lenye kurejeshwa kwake, yani halikubaliwi. Idh kaifa ta'lam, utajuaje anna hadha alayhi amru rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwamba jambo hili juu yake kuna amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wewe hujasoma. Hili linajulikana kwa dharura kwamba halijulikani illa bitaallumi. Yani mtu anataka tuambie kwamba umejuaje kwamba jambo hili ni ibada? Umejuaje na wewe hujasoma? Umejuaje jambo hili kuwa ni sunna? Umejuaje na wewe hujasoma? Umejuaje jambo hili kuwa ni bid'a na wewe hujasoma? Umejuaje kwamba hii ni shirki na wewe hujasoma? Sasa man amila amalan laisa alayhi amruna, kwa hiyo hilo jambo unalolifanya lazima uamrishwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa utajuaje kama hili limeamrishwa na Mtume kama hujasoma? Huwezi kujua ila kwa kusoma. Waqala man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, mwenye kuzusha katika jambo letu hili jambo ambalo halimo katika dini, fahuwa radd, mwenye kuzusha katika jambo letu hili, yani dini yetu hii, ma laysa minhu, jambo ambalo halitokani na jambo letu hili, fahuwa radd, jambo lenyewe ni dini, basi amali yake itarejeshwa mwenyewe, haikubaliwi. Wa kaifa ta'lamu annahu muhdathun, utajuaje kwamba huu ni uzushi? Utajuaje kwamba hii ni bid'a? Mwanzo kule utajuaje hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa kuwa Mtume kaamrisha ndio inakuwa ibada. Sasa hapa anasema mwenye kuzusha jambo lolote ambalo halijafunzwa, jambo lake hilo halikubaliwi. Sasa utajuaje jambo hili limezushwa hali ya kuwa wewe hujasoma? Hili halijulikani illa idha qabaltahu bi sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, illa utakapokuwa jambo hilo umeliambatanisha na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha soma utafahamu. Fala budda min at-taallumi awalan, ni lazima mtu asome kwanza. Wala tazhad fi talabi al-ilmi wal ilmi wa talabi al-ilmi, wala tazhad fi al-ilmi wa talabi al-ilmi, wala usilipe nyongo jambo la ilmu na kutafuta ilmu. Talabu al-ilmi, kutafuta ilmu, afdalu, ni bora zaidi, min nawafil al-ibadat, kuliko ibada za sunna. Ibada za sunna zitaingia sala, zitaingia saumu zile za sunna na mambo mengine yote ya sunna. Kutafuta ilmu ni bora kuliko ibada zote za sunna. Falladhi yajlisu, yule ambaye anakaa, liyudhakira mas'alatan min alilmi, ili afanye mudhakira, atalii mas'ala moja tu, mas'ala ambayo inayotokana na ilmu, afdalu, huyu ni bora zaidi, min alladhi yaqumu al-laila kullahu, kuliko yule ambaye anasimama usiku wote anakesha katika qiyamu al-layl. Ni bora huyu aliosimama akakaa kwa ajili ya kutwalii mas'ala fulani, huyu ni bora kuliko yule ambaye amekesha usiku wote. Limadha, kwa nini? Liannahu ya'budu Allah ala ilmin wa basiratin, kwa sababu huyu anayetalii masomo yake anamwabudu Allah juu ya ilmu na uoni, fahamu.
Walianna alalima, na hakika yule alim mjuzi, yanfa'u nafsahu wa yanfa'u ghayrahu, anainufaisha nafsi yake na anamnufaisha mwenzake. Aliyesoma anainufaisha nafsi yake na anamnufaisha mwenzake. Amma alabidu alladhi yusalli layla kullahu wa yasumu an-nahara, ama mfanyaji ibada ambaye kwamba anasali usiku wote na anafunga mchana wote, yanfa'u nafsahu faqatun, huyo anainufaisha nafsi yake tu, wala yanfa'u nnasa, wala hawanufaishi watu. Kwa hiyo hapa ndio ukaingia ubora kwa yule aliyesoma, kwa sababu anainufaisha nafsi yake na atawanufaisha watu. Atawaambia hili sawa na hili si sawa, hii ni sunna, hii ni bid'a, hii ni shirki na hii ni tauhidi, hii ni haki na hii ni batil. Haya atafanya kwa ilmu. Kwa hiyo watu watapata manufaa, wataongoka kwa kupitia yeye. Lakini wewe unakesha usiku peke yako na mchana unafunga, haya ni manufaa ya nafsi yako tu. Kwa hiyo huwezi kulingana na yule mtu aliyekuwa alim. Fanafuhu qasirun ala nafsihi, basi manufaa yake huyu yamerudi juu ya nafsi yake tu. Qasir maana yake yamefupika juu ya nafsi yake tu, hayajatanuka na kurefuka yakaenda kwa wengine. Qasirun ala nafsihi, manufaa yake yamefupika juu ya nafsi yake tu. Fa anta idha taallamta nafa'ta nafsaka, basi wewe utakapokuwa umejifunza ilmu utakuwa umeinufaisha nafsi yako, wa nafa'ta nnasa, na utakuwa umewanufaisha watu. Walihadha qala sallallahu alayhi wasallam, na kwa ajili hii Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, fadlul alim ala alabidi, ubora wa yule aliyekuwa alim juu ya yule ambaye anayefanya ibada hali ya kuwa hana ilmu, kafadhli alqamari ala sairi alkawakibi, ni kama ubora wa mwezi juu ya nyota zingine zote. Hadithi hii ni sahihi, ameipokea al-Imamu Abu Dauda, kadhalika Tirmidhi, Ibn Majah, kutokana na hadithi ya Abi Dardai, wa sahahahu Sheikh al-Albani fi sahih al-Jami'. Lianna al-qamara, kwa sababu mwezi, yuniru al-kauna, inamulika ulimwengu wote, wayasiru alayhi rukbanu, na wasafiri wanasafiri kwa kufuata mwangaza wa mwezi. Wanaosafiri usiku wote wanatembea kwa kufuata nuru ya mwezi. Wayuslihu Allahu bihi athimaru, na anayaivisha Allah kwa nuru ya mwezi na mwangaza wake matunda. Walahu manafi'un adhima, na huo mwezi una manufaa mengine mengi tena makubwa. Anaitafsiri hiyo hadithi iliyopita hapo. Amma alkaukabu, ama nyota, fahuwa yunawwiru nafsahu faqat, nyota ile inaimurikia nafsi yake tu. Mwezi unamulika ulimwengu wote, wasafiri wanatembea kwa mwangaza wake. Kadhalika matunda pia huiva kwa kutokana na mwezi na manufaa mengine. Ama nyota inajimulikia yenyewe tu. Ndio maana mwezi ukawa ni bora kuliko nyota zote. Kwa yule anaichapa ibada bila ya ilmu sawa sawa na nyota, na yule ambaye aliosoma ilmu sawa sawa na mwezi. Nuruhu qasirun alayhi, nuru ya nyota imefupika juu yake tu. Hadha fil abidi alladhi, mfano huu ni kwa yule mfanya ibada ambaye yaabudu Allaha, anamwabudu Allah ala haqqin, juu ya haki. Mfano huu ni wa yule ambaye anamwabudu Allah juu ya haki, kwa maana kwa mujibu wa kitabu na sunna, lakini akawa anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ndio mfano wake. Fakaifa bilabidi alladhi ya'budu Allah ala jahli, Vipi yule ambaye anamwabudu Allah juu ya ujinga? Mfano huu wa mwezi na nyota ni wa yule anayefanya ibada kwa ilmu. Vipi yule ambaye anaifanya ibada yake kwa ujinga? Hadha rubbama, huyu huenda, takunu ibadatuhu dhalalan, ibada zake zote zikawa ni upotevu. Mardudatu alayhi, ni zenye kurejeshwa juu yake. Fala budda min alilmi wa talabi alilmi, kwa hiyo ni lazima mtu awe na ilmu na atafute ilmu. Wala yaghurruka haulai alladhina yahuthuna an-nasa ala dhikri, wala wasikudanganye hawa ambao wanawahimiza watu ala dhikri, juu ya dhikri, wal khuruji, na kutoka, ay min ad-dini ila dini shaitan, min dini llahi ila dini shaitan. Wala wasikudanganye hawa. Wala yaghurruka haulai, wala wasikudanganye hawa masufi, alladhina yahuthuna an-nasa, ambao wanawahimiza watu ala dhikri, juu ya dhikri. Dini yao ikawa ilmu na dhikri, ilmu na dhikri, ilmu na dhikri, afu ilmu yenyewe haiendewi. Masahaba alikuwa na sifa nyingi sana, si ndio? Sisi tukiziendea sifa sita itakuwa ni sababu ya kupata dini kamili. Katika hizo sifa sita anakuambia kuna nini? Kuna ilmu na dhikri. Ilmu yenyewe mbona isomwi na mnafanya dawa bila kusoma? Sasa hapo kigusa hapo shubahati zitakuja nyingi. Shubahati zitakuja nyingi. Sasa sio masala ya kuongea binafsi. Shubahati zenyewe anashika hadithi ya Mtume. Mtume amesema balighu anni walau aya. Hiyo aya moja umeijuaje bila kusomeshwa? Haya ni maneno ya Mtume, fikisheni kutoka kwangu mimi japo aya moja. We hiyo aya moja umesomeshwa? Haya, tuletee hiyo ya alhamdulillahi rabbil alamin. Tafsiri aya hii umetoa wapi? Katafsiri nani? Ibn Kathiri, Tabari, Saadi, Qurtubi au nani? Kwa wanawahimiza watu ala dhikri, juu ya dhikri, wal khuruji, na kutoka, ay min dini llahi ila dini shaitani, wa salati llaili, na kuwahimiza watu wasali sala za usiku, wasiyami, na kufunga, wayuzahiduna fi talabi lilmi, na wanawapa watu nyongo ya kutafuta ilmu. Wanawahimiza haya yote, lakini bila kusoma ilmu, watu wamesoma ilmu lakini hakuna faida. Sheikh, Allah anataka a'mal, na hata pepo ameiandaa kwa wale wenye a'mal. Hakusema kwamba uiddat lilmutaallimina, kuwa hivyo imekuwa pepo uiddat lilmuttaqin. Kwa hiyo wafanye ucha Mungu. Sasa ucha Mungu unafanyaje bila ilmu? Na huku tumeona alilmu qabla alqawl wal amal. Kwa hiyo masufi ndio zao. Wayuzahiduna fi talabi alilm waljulusi fi almasajid litalabi alilm, pia wanawapa watu nyongo kukaa misikitini kwa ajili ya kutafuta ilmu, ala alulamai, juu ya wanachuoni. Na kule kwenye ilmu na dhikri, yakini yake itapatikana vipi? Kwenye yakini hapo sasa, yakini ya ilmu anasema tutaipata iwapo tutakapokuwa sisi tumetafuta ilmu kwa wanachuoni wenye haki. Subhanallah. Sasa huwaoni hao wanachuoni wa haki? Hamna, wapo. Wanasomesha wapi hao wanachuoni wa haki? Qauluhu waman yakhlu ma'a nisai, jihadhari kukaa na wale ambao wanakaa faragha pamoja na wanawake. Faragha ni kukaa wewe na mwanamke bila ndugu wa karibu wa yule mwanamke. Kwa hiyo kukaa kuna uwezekano wa kuzungumza chochote, kitu ambacho Uislamu umeharamisha.
Hawakai mwanaume na mwanamke wawili tu, ila sheitani atakuwa ni watatu. Kwa hiyo ni haram. Sasa jiepushe kukaa na wale ambao wanakaa faragha na wanawake. Lianna ba'dha as-sufiyati, kwa sababu baadhi ya masufi la yatawarrauna anil harami, hawaachi mambo ya haramu, hawajizuilii mambo ya haramu wala hawaogopi mambo haya ya haramu. Yaquluna, wanasema nahnu ma alaina ithmun, sisi hatuna dhambi. Ya subhanallah, sisi hatuna dhambi. Nahnu min alarifina billahi, sisi ni katika wale watu ambao twamjua sana Allah. Sisi tunamjua Allah, kwa hiyo hatuna dhambi. Na yule ambaye amemjua Allah hana dhambi. Maneno yao wanayasema walokole wa siku hizi, wameokoka. Ukiomba dalili ya kuokoka kwao hamna. Wao ni firqatun najia minan nasara. Tayib. Wayastabihuna almaasi, na wanahalalisha maasi. Masufi wanaona maasi kwao ni halali tu, na ndio maana utawaona masufi wengi wao maasi kwao ni jambo la kawaida. Mtu akishindwa kuswali akaacha kuswali, haya mambo mengine si mepesi. Wapo masufi hawaswali, lakini wao ndo makhalifa, wao ndo mawalii. Wayaquluna, na wanasema nahnu ma alaina tahrimun, hakuna haramisho juu yetu, kuna jambo ambalo limeharamishwa juu yetu, hatujaharamishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala chochote. Walaisa alaina wajibatun, na hakuna juu yetu nyajibu ambazo zimefaradhishwa. Allah hajatufaradhisha sisi faradhi fulani. Liannana wasalna ila Allahi, kwa sababu sisi tushafika kwa Allah, tushafika kwa Allah, japo hapo duniani, lakini washafika. Mnaosikia masufi hawa hivyo wakitajwa mnaona kama vitu vya kawaida, na haya unaweza ukaona kwamba wanaongopewa. Tunavyo vitabu vyao vya masufi, tunavyo vitabu vya masufi ambavyo kwamba wanaitakidi vitabu hivyo vya Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani. Ndani ya kitabu hicho kinaeleza kwamba mimi najua idadi ya mchanga, idadi ya mchanga, hii michanga yote duniani iko mingapi, samaki walioko katika bahari zote, idadi ya nyota, idadi ya watu na viumbe, idadi ya wadudu, bali ana alwahidu samadu. Maneno atasema Abdul Qadir kweli? Hu ni salafiyun, ni ulama min ulamai ahli sunna wal jamaa. Wamemzulia, anasema mimi ni mmoja mwenye kutegemewa. Hawa dini yao iko wapi? Mbaya. Sheikh Abdul Qadir wamempachika kwamba na majina 99. Nani mwenye majina 99? Walillahi 99 isman man ahsaha mi'atun illa wahid man ahsaha dakhala aljanna, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sisi hakuna wajibu juu yetu, liannana wasalna ila Allah, si tumefika kwa Allah. Lasna bihajatin ila alibada, hakuna haja sisi ya kufanya ibada, tushafika kwa Allah. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, yastamiluna alliwata, wanalawiti wanaume na wanawake. Kuna kitabu pale ninacho kinaitwa Mujmal Aqaidu Sufia Fi mizani ahli sunnati wal jamaa, mjumuiko wa itikadi za masufi katika mizani ya ahli sunna wal jamaa. Mule ndani, kwa mujibu wa vitabu vyao, masufi wanafanya liwatwi kama Shia, tena sio wake zao tu, mpaka wale vijana wazuri wazuri wale ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kukaa na hao vijana wazuri, wao wanakaa nao na wanawalawiti. Kama unavyosikia mapadri ambao wanajidai kwamba hawaowi wanawalawiti watoto, na hao masufi wanahalalisha jambo hili. Masufi hawa wana dini ya haki nadhani. Usufi ni dini chafu. Walidhalika yastamiluna liwata, kwa ajili hiyo ndio maana wanatumia liwata. Wayastamiluna zina, na wanazini. Tizama mashekhi wa kisufi, kwao ni vitu vya kawaida kuwa na vimada. Hao ambao wanajinasibisha na usufi, kuwa na vimada ni vitu vya kawaida, kuwa na zinaa ni jambo la kawaida tu. Wayastamiluna an-nadhara al-muharram, wanatumia jambo la kumtizama mwanamke aliyoharamishwa. Hawa wanaangalia tu bila kizuizi, na wana hoja za kipumbavu. Wayaquluna, na wanasema ma alaina ithmun fi hadha, hatuna dhambi sisi juu ya hili, tukilawiti, tukizini, tukamtizama msichana akitembea, hakuna dhambi juu ya hili. Allah akaharamisha. Hao wanasema hakuna dhambi. Tizama dini yao namna ilivyo. Liannana nandhuru fi ayati llahi, kwa sababu sisi tunatizama aya za Allah, ishara za Allah. Kwa anaangalia mwanamke namna ambavyo anavyopita, namna ambavyo alivyovaa ovyo, mwanamke namna alivyopendeza. Wanasema sisi tunaangalia ayati llah. Alafu akipita wanasema tabarakallah ahsanul khaliqin, ametukuka Allah mbora wa kuumba. Ni masufi hao. Yaquluna, wanasema hadha minan nadhari fi ayati llahi, huku ni miongoni mwa kuzitizama aya za Allah ambazo ametuhimiza tuangalie ili tujue uwepo wake Allah tabarak wa taala. Wa min ayatihi an khalaqa lakum wa min ayatihi al-layl wan-nahar, kweni katika aya zake hizi. Yuzayyinu lakum ash-shaytanu hadha ash-shay'a, anawapambia shaitani kitu hiki. Wayakhluna ma'al murdani, na wanakaa na vijana wazuri wale wanaitwa mahensam, sio wasichana. Mambo ya wasichana tushaacha. Pia hawa masufi hawa wanakaa na nani? Na vijana wale mahensam, wanaume. Kumbe handsome anakuwa mwanamke, mwanamke anaitwa mrembo. Ukisikia handsome ni nani? Kwa hiyo wale mahensam wale masufi wanawachukua, wanakaa nao faragha, wanawabusu, kitu ambacho Uislamu umekataza. Angalia kitabu cha Al-Kabair cha Imamu Dhahabi, huruhusiwi kukaa na mtu huyo hata kama ni ndugu yako. Fitna, fitna. Uislamu umekataza, umeweka mipaka. Ndio maana pia umekatazwa wewe kujifunika shuka moja na ndugu yako, hata kama wote wanaume watupu. Kujifunika shuka moja wanaume watupu umekatazwa, isije baadaye mkafanya machafu, sheitani akakupambieni. Kwa hiyo hata kama kitanda kimoja, kila mtu na shuka yake, na kila mtu atalala na nguo za kulalia. Kadhalika wanawake pia waruhusiwi kujifunika shuka moja, pamoja kwamba wao ni wanawake watupu. Hawa wanaume isije kwamba wakafanya liwatu, na hawa wanawake isije kuwa wakafanya kitu kinachoitwa kusagana. Yote haya ni haramu. Sasa hawa wanakaa na wanaume wale wazuri wazuri.
Wayahsulu minhum shururun, na zinapatikana kutokana na wao shari nyingi. Wayazamuna annahum awliyau Allah, pamoja na haya yote wanadai kwamba wao ni mawalii wa Allah. Walii wa Allah yani kipenzi wa Allah, hao ndio vipenzi wa Allah. Wa annahum laysa alayhim harajun fima fa'alu, na hakika wao hakuna juu yao madhambi katika yale ambayo wamefanya. Undhur kaifa yasilu alabdu ila hadha alhaddi waliyadhu billah, tizama namna ambavyo mja anafikia katika ukomo huu. Allah tukinge, amin. Fala tajlis maa haula, kwa sababu hii usikae na hawa. Qauluhu wa tariqi almadhhabi, na njia ya madhehebu, ai tariqi madhhabi sufia, jihadhari kukaa na watu wanaowalingania watu kuwa na tariqa ya madhehebu ya usufi. Basi hapa wana tariqa, tufanye harakati tupate msikiti, tufanye nini. Usikae na watu hawa, hawataki madhhabi ya Ahlisunna wal Jamaa, kitabu na sunna. Hawa wanataka madhhabi ya kisufi. Sasa huko unapewa silsila ya tarika ya Shekhe Uwesu, silsila ya tarika ya Shekhe nani, silsila Shekhe Chilemba. Yaani wewe kazi yako ni kuhesabiwa silsila isnadi inayokutana na shekhe fulani. Huyu ni Shekhe Chilemba, silsila yake inakutana na tarika ya shekhe fulani waliwi na yule. Kwa hiyo Liwale kuna shekhe pale, tarika yake inagusana na shekhe fulani wazama hizo. Ukienda Nachingwea kuna mwingine, Mtwara kuna mwingine, Dar es Salaam kuna mwingine. Ndio utakuta makhalifa wako wengi, khalifa mjinga na makhalifa wenyewe, na kuna murshid mwingine anaitwa murshid. Kuna vyeo vyeo huko, na ukipata cheo hicho wallahi unaheshimiwa, unakula kuku, haufanyi jambo mpaka wewe ulipitishe, hata kama ukiwa mjinga. Hawa watu walivyo, hata ukiwa mjinga, lakini maadamu wewe ni kiongozi, basi utatiiwa na kuheshimiwa heshima zote. Kwa hiyo tariqa ya madhhab ya Sufi, yaqulun ij'al laka shaykhan, jilazimishe wewe kuwa na shekhe maalum bwana, sio yule shekhe wako yule shekhe wako yule shekhe wako. Jiwekee shekhe. Shekhe wanamaanisha yule shekhe ambaye ana tarika yake. Wewe jiwekee shekhe maalum, ay yani sheikha tariqati, shekhe wa tariqa, tasluku ala yadaihi, pameandikwa ala yadaiha, in khata. Shekhe ambaye utapita juu ya njia yake. Kisha wakasema alladhi laysa lahu shaykhun fa shaykhuhu shaytan, yule ambaye hana shekhe wa tariqa basi shekhe wake huyu ni shetani. Kwa hiyo masufi wanatuhesabu sisi wote shekhe wetu nani? Sheitani, kwa kuwa hatuna tariqa ambayo tunayoifuata. Na wengine wakijitaja huwa wanajifakharisha, akitaja jina lake anamalizia An-Naqshbandiyu, ndio shekhe wake Naqshbandi na tarika yake Naqshbandiyu. Mwingine atataja amalizia Al-Qadiriyu, mwingine Al-Jailaniyu, ni tarika yake Jailani, At-Tijani. Kwa hiyo wewe mchague shekhe wako. Kwa hiyo sehemu kama hii ya kwetu kuna masufi wana tarika yao na wana shekhe wao, jinasibishe na huyo shekhe. Huu ni upumbavu. Dini hii ya kufuatana na mashekhe. Dini fuata kitabu na sunna ala fahmi al-umma, ala fahmi salafi al-umma, ndio dini bwana. Wamfuata shekhe, alafu shekhe anahalalisha alichoharamisha Allah, anaharamisha alichohalalisha Allah, anafanya liwatu, ndio shekhe wangu huyo.
Na hawa wanafunzi wa kisufi hawa, shekhe akitaka hata kuwalawiti wanakubali, kwa sababu kumwasi shekhe ni kumwasi Allah. Wamesema wenyewe, mfano wa mwanafunzi mbele ya shekhe ni mfano wa maiti kwa muoshaji. Maiti akiwepo kwa muoshaji anakataa, usinigeuze hivi. Sasa mwanafunzi akiwepo mbele ya shekhe awe kama maiti mbele ya muoshaji. Sio nataka kulawiti hawa, mimi nitulie tu, huo usufi huo. Kwa ajili hiyo ndio maana na kitabu chake cha kufundishana taalim tariqatul mutaalim, unafundishwa hicho miaka miwili mitatu, unafundishwa hicho, baadaye shekhe unamuona kama nabii. Ukimuona qum lilmuallimi, simama kwa ajili ya mwalimu. Innal muallima, hakika mwalimu, kada an yakuna nabia, alikaribia kuwa nabii. Maneno yao masufi. Kwa hiyo nabii akija unasimama, ndo dini yao. Ndo maana mlango wa 4 wanasimama, inaitwa qiyam, wanasimama kisha wanafanyeje? Wanamkaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, marhaba ya marhaba. Akishakaribia wanamsalimia nabii, salamu alaika, wanamsalimia tayari kaja. Sasa wanasimama. Sasa na mwalimu pia alikaribia kuwa nabii. Hii ni dini ya usufi. Alladhi laysa lahu shaykhun shaykhuhu shaytan, yule ambaye ana shekhi wa tariqa basi shekhi wake ni shaytan. La budda an takuna tabi'an li shaykhin, basi lazima wewe uwe mwenye kumfuata shekhi. Watubayi'uhu ala tariqati, na umpe bai'a juu ya tariqa yake. Wama takhruju anha, wama takhruju anha, umpe bai'a kwamba hutotoka katika tariqa yake, unaapa kwamba hutotoka. Na ndio maana masufi, Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Imamu al-Jawzi rahimahullah, Ibn al-Jawzi amenukulu maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullah kwamba amesema sufi yeyote ambaye amekaa katika tarika ya kisufi, mtu yeyote aliyokaa katika tarika ya kisufi siku 40, usitarajie akili yake kwamba iko salama. Huyo akili yake ishaharibika, kwa sababu ndani ya usufi huko kuna ukafiri, kuna mambo machafu, kuna itikadi mbovu. Usitarajie kwa muda wa siku hizi 40 akitoka huko akili zake zitakuwa salama. Na ndio maana kwamba akasema mara aitu sufiyun aqila qattu, sijamuona sufi mwenye akili kamwe. Haya ni maneno ambayo ukiangalia Imamu al-Baihaqi amepokea maneno haya, isnadi yake nagonga mpaka kwa Imamu Shafi'i rahimahullah. Hajamuona Imamu Shafi'i sufi mwenye akili timamu, kwa maana walioko wote machizi. Na ndio maana wanadhikiri barabarani, atembea na bendera. Ukimuuliza bendera vipi, asema hii bendera nimepewa na Mtume. Umepewaje? Nimeoteshwa. Kwa baada ya kuoteshwa nikatoka nikaenda kwa fundi cherehani akanichonea, ndio hii kanipa Mtume. Kakupa ibilisi wewe. Mtume alikuwa na bendera kama yeye anatembea nayo. Bendera ambayo ilikuweko wakati huo ni bendera ya vita. Yule amiri anashika ile bendera, akionesha mbele hivi, jeshi liende mbele. Akipeleka hivi anamaanisha jeshi liende huku kulia, akipeleka kushoto liende kushoto, na akisimamisha imenyoka ile bendera, kwa maana jeshi lipambane hapa hapa. Akionesha nyuma, jeshi lirudi nyuma, hali mbaya. Hasa bendera hii ya kisufi ya nini? Mnapeleka kaburini, inachomekwa, watu wanaanza dhikri na mdadi. Ndio bendera ya Mtume hiyo. Huu upumbavu. Walahum istilahatun khabithatun, na hao wana maneno machafu. Faalaika an tahdhara minhum, basi jilazimishe kujihadhari na hao. Liannahum yad'una an-nasa Kwa sababu wao wanawalingania watu ila alkhuruji, watoke min dini llahi ila dini shaitani. Sawa, wanataka tutoke, tunaenda wapi? Dini yao wanataka ya khuruji. Dini haipatikani mpaka khuruji, haikupatikana dini ila kwa khuruji. Unajua sawa, khuruju min aina ila aina, khuruju yenyewe min dini llahi ila dini shaitan, kutoka katika dini ya Allah na kwenda kwenye dini ya shaitan. Waliyadhu billah, na Allah tukinge na hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, tabligh ni masufi, kwa sababu shekhe wao ni sufi. Na ukisoma hichi kitabu hiki Fadhailul A'mal utakuta mashekhe wa kisufi wanasema masufi walikuwa, masufi wanatafsiri hivi, masufi masufi. Tuwazulii kitabu kama hutaki tukuazime kitabu chao hiki, katwalii nyumbani. Kwa huyo shekhe wao alikuwa na tarika nne, alikuwa amekunywa ijazi nne za tarika ngapi? Nne za kisufi, na alifanya bai'a. Bai'a hapewi isipokuwa amiri wa kisheria, Imamul Muslimin ndo anapewa bai'a. Sio kila anapopatikana amiri afanywe bai'a. Huo ni uhizbi. Hata hawa Ansaru Sunna wanapeana bai'a, viongozi wao wanapeana bai'a, na watu wengine wote mashia wanapeana bai'a viongozi wao, kadhalika makadiani kiongozi wao anampa bai'a. Hayo mambo ya kumpa bai'a kila mtu, huu ni usufi. Fa inna haulai kullahum ala dhalalati, hakika hao wote wapo juu ya dhalala. Haulai sufiyatu, hao ndio masufi. Fima fihi maammatuhum, katika yale ambayo yapo kwa wao wote, wa ulamauhum, na ulamaa wao, wa muriduhum, na wanamuridi wao. Wanamuridi ni upi? Mwanamuridi, neno muridi unajua maana yake, lakini muridi ni mwenye kutaka, ndio hii ashauku. Muridi mwenye kutaka, anachotaka nini? Awe karibu na Allah, mahaba, kupenda. Kwa dini yao wao ni muridi, mwanamuridi, wanamuridi, wanamuridi, yani wenye kutaka na kutamani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dini yao wao ni shauku, piga mishadi na kuimba na kuzikiri, tena ukaambiwa zikiri madadi mpaka uwe kama chizi, kwa sababu shekhe wao Uwesu alikuwa anaonekana na zikiri akaonekana kama chizi, na wakaimba mshadi, wanaona wanamtukuza, kumbe wanamdhalilisha. Sakarani sakarani, Uwesu kana sakarani, maana yake kalewa kalewa, Uwesu alikuwa amelewa. Sasa unamsifu unamtukana, sababu ilmu. Tayib, haulai sufia bima fihi maammatuhum, kwa yale ambayo wanayo wote, wa ulamauhum, na wanachuoni wao, wa muriduhum, na wanamuridi wao, wa mashayikhuhum, na mashekhe wao. Kwa hiyo kuna watu wa aina tatu. Kuna ulamaa wa kisufi kama Ibn al-Arab al-Badawi, Hasanul Banna, hao ndio wa zama hizi, Hasanul Banna, Sayyid Qutb, hao masufi hao ni ulama. Amuriduhum, wale muridi, wanamuridi wale wafuasi wao, wa mashaikhuhum, mashekhe ndio hawa mitaani hao. Kuna watu watatu. Kuna wale wazee wenyewe ndio ulamaa wanasimamia hiyo da'wa, alafu kuna muridi, alafu kuna mashekhe. Hawa mashekhe ndio ukienda sehemu fulani kuna shekhe hapa anaongoza tarika. Kwa hiyo unashikamana na tarika ya shekhe huyo ambaye silsila yake inaenda kwa hao maulamaa wao. Mmefahamu?
Kulluhum ala dhalalatin, wote hawa kuanzia ulamaa wao, wanamuridi wao na mashekhe wao wapo juu ya dhalala. Illa man amila bisunnati, ila yule ambaye mwenye kuifanyia kazi sunna, fahadha ala alhaqi, basi huyo yupo juu ya haki. Inawezekana akaingia kwenye usufi hajui, bado akawa anafanya nini? Anafuata kitabu na sunna, huyu yupo juu ya haki. Lakini yupo sufi huyo alofuata usufi akafuata kitabu na sunna? Wallahu a'lam bissawab.